Jeshi la Polisi mkoani Simiyu linawashikilia watu 7 wanaotuhumiwa kwa kesi ya mauaji marehemu Maduhu Ngasa miaka 42, mkazi wa kijiji cha Mtanga, ambaye aliuawa kwa kushambuliwa sehemu mbalimbali kwa kutumia silaha za jadi. Tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu katika kijiji cha Ntenga, wananchi wa kijiji hicho wakiongozwa na diwani wao wa kata ya Ikindilo aliyejulikana kwa jina la Salu Rugoe waliitisha kikao kilichokulenga kupiga kura kwa ajili ya kuwatambua wahalifu kwenye eneo hilo. Baada ya kikao kile zilipigwa kura ambazo baadhi ya watu walipigiwa kura kwamba ni wahalifu. Kufuatia kikao hicho na maazimio ya mkutano, ilifanyika operesheni ya kuwakamata ambayo iliongozwa na viongozi hao. Katika operesheni hiyo walifanikiwa kumkamata marehemu ambaye kama nilivyomtaja mwanzo kwa jina la Maduhu Ngasa, na baada ya kumkamata pelekwa ofisi ya kijiji. Kesho yake tena wakamuondoa kumpeleka kwenye mahakama za jadi maarufu kama Daga Shija. Akiwa huko marehemu alipigwa huko akishindikizwa wataja wenzake ambao kwa bahati mbaya wakati walikuwa wameshakimbia. Alipigwa kwa silaha za jadi kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wake, hali iliyopelekea kifo chake. Kufuatia tukio hilo la mauaji, maana sasa ishakuwa mauaji, msako mkali ulifanywa na jeshi la polisi ambapo awali alikamatwa Mitanga Saudi, Ngasa Limbo, Nkandu Mhandi Masala, na baadaye akakamatwa Kolo Mishamu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Ntenga, Hasani Mjakulufu ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi lakini kwa wakati huo alikuwa na kaimu nafasi ya afisa mtendaji wa kijiji cha Ntenga, Salu Rugoe ambaye ni diwani wa kata ya Ikindilo, Shuli Sangudi na Simon Sangudi, wote wakazi wa kijiji cha Ntenga. Walikamatwa kwa sababu kwa mujibu wa taarifa za watu waliokuwepo kwenye tukio, ambao baadhi tumepata maelezo yao, ni kwamba kiliitishwa kikao, wakajadiliana namna ya kufichua uhalifu, ambayo yote kwa wakati huo yalikuwa na nia njema. Wakatafutwa watu walioshiriki, wenzake wakakimbia, akafanikiwa kukamatwa huyu mmoja. Lakini sasa kuanzia pale baada ya kumkamata, kilichokuwa kinatakiwa ni kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili hatimaye hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Badala yake akaanza kushambuliwa. Jeshi la polisi pia limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine wa tukio jingine la mauaji ambao ni Ndege Majaba mkazi wa Udimaswa na Nguda Majaba, huyu miaka 29, ni mkazi wa kitongoji cha Mkulima, ambao hawa nao wanatuhumiwa kwenye mauaji ya Joyce Minza wa miaka 60, huyu ni mkazi wa kitongoji cha Mwahabi ambaye aliuawa kwa kukatwa na mapanga. Awali huyu mama alikuwa na mgogoro na wanafamilia wa wake zake wadogo wa marehemu ambaye ndiye aliyekuwa mmiliki wa mali. Kwa hiyo baada ya marehemu kufariki, hawa wanafamilia walianza kutuhumiana kwamba wewe umechukua eneo langu, wewe unalima eneo ambalo sio lako, wewe umechukua hata kule ambako marehemu alikuwa ametuachia. Sasa kufuatia hali hiyo, wale ambao hawakuridhika na wakamwona huyu mama kama ni kikwazo, uliandaliwa mpango na hatimaye akauawa. Sasa kufuatia mauaji hayo, uchunguzi ulianza na hatimaye hawa niliowataja wakafanikiwa kukamatwa. Rai yangu, nasisitiza tena, watu waache kujichukulia sheria mkononi.